Na kwa kuzingatia masharti ya kifungu cha 44 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura 343, na kutaarifu kuwa wewe Kassim Majaliwa Majaliwa wa Chama cha Mapinduzi CCM ni mgombea pekee uliokidhi vigezo na kuteuliwa kuwa mgombea ubunge wa jimbo la Ruangwa, hivyo umepita bila kupingwa.
Washukuru wana Chama cha Mapinduzi, niwashukuru viongozi na wanachama wa vyama rafiki ambao wote ni wazaliwa wa Ruangwa. Sisi wanaRuangwa wote bila kujali siasa zetu tunajua tulikotoka na wilaya hii, tunajua changamoto tulizonazo kwenye wilaya hii, lakini tunajua hatua tuliyoifikia sasa hivi, na kauli zenu zile zilikuwa zinajaribu kuangalia tunakokwenda na uwezekano wa kutatua changamoto huko mbele, na ndio kwa sababu mlikuwa mnasema basi mwakilishi huyu tumpe nafasi nyingine tena aendelee. Kauli yenu mlioitoa kupitia mikutano mbalimbali na mkatoa na ushuhuda kama wawakilishi kutoka maeneo mengine, kwa kweli leo nimefarijika sana, nawashukuru sana. Najua leo hakukuwa na tangazo la watu kuja, lakini kwa bahati nzuri mmekuja baada ya kuona kuna msongamano huu. Mimi niwaahidi kuendelea kuwa mtumishi wenu, kuendelea kuwa mhudumu wenu, kuendelea kuwa mwakilishi wenu maeneo mbalimbali huko, lakini nitaendelea kuwasemea popote ambako panatakiwa kusema jambo la Ruangwa huko, ili tuendelee na hii kazi ambayo tumeianza, na kwa imani mlioionyesha kwangu, wananchi wote wa wilaya hii na vyama vyote vya siasa wilaya hii, bado nirudie ahadi yangu ni kuwatumikia wote bila kujali vyama vyenu vya siasa, makabila yenu, maeneo mnayotoka, wala uwezo wenu. Mimi nawaona wote nyie ni wazazi wangu, mama zangu, baba zangu, kaka zangu, dada zangu, lakini pia na wadogo zangu. Msisahau Ruangwa tumepata heshima kubwa ambayo sasa inafika ukomo na Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ambaye kwa sasa pia naye ni mgombea kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Heshima hii alitupa jukumu la kumsaidia kazi. Heshima hii ametuwezesha kututatulia matatizo mbalimbali kwenye wilaya hii. Kila ambacho nyie mlikuwa mnasema hapa kuna shida, mimi nikimwambia alikuwa anaweza kutoa, na tumefanya kwa kiwango ambacho nyie wenyewe ni mashahidi. Hata lile tatizo kubwa ambalo nyie mlikuwa mnalilia miaka mingi wana Ruangwa, la kupata barabara kutoka Ruangwa hapa kwenda Nanganga kuunganisha na barabara lami, Mheshimiwa Rais ametupa bilioni 59. Sitaki kuyasema mengine mnayoyaona. Tuna barabara za lami, kwenye lami humo kuna taa, tumepata ghala kubwa linaloleta wageni wengi, tumejenga hospitali nyingine kubwa ndio ya wilaya, ile ya wilaya sasa itakuwa kituo cha afya. Tuna visima vya maji huko kila kijiji, najua hayatoshi, lakini tunaendelea na taratibu. Yote haya ndio mlikuwa mmeorodhesha mkakabidhi mie kama mtumishi wenu, kama kijana wenu, kama mtu wenu wa kuwasemea huko. Nilikuwa namwambia yeye na alikuwa asiti kutupatia, na sasa tumeyaleta. Nataka niwaambie, ameniambia hata sita kupokea chochote kutoka kwenu na atahudumia vile vile.